Mpaka usikie watu hawa sasa wameoana, ni ile communication yao. Amen. Kila wakati wako kwa mazungumzo, kila wakati wanaongea, hiyo inasababisha uhusiano wao unaendelea kukua strong. Unapata hata usiku wakati watu wengine wanalala, wao wamekataa kulala, ni mazungumzo. Kwa sababu siku hizi teknoloji iko, simu ziko, sio nyakati za kule nyuma ambapo hakukuwa na simu. Amen. Simu hazikukuwepo, lakini bado tulikuwa na mikakati ama kulikuwa na mbinu za communication. Mtu ananipata? Communication zilikuwepo, but leo hii technology imesaidia watu. Ako kwake nyumbani ni usiku, lakini message zinateremka tu, message zinaenda. Mtu ananipata? Hata akitaka connect aone penye yule amelala na huyu aone penye mwingine amelala, bado wanaonana, kwa sababu technology inawasaidia. Wanapiga simu na video calling na whatever, then anaona mwenzake anafurahi. Amen.
Amen.
So vivyo hivyo hata kwa ufalme wa Mungu ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu, na unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu ndipo unapoomba jambo lolote linajibiwa immediately. Amen.
Amina.
Si eti ya kwamba mambo mengine Mungu hayasikii, hapana. Mungu anasikia maombi yetu na ako tayari kuyashughulikia, lakini maombi mengine yanafanyika kuwa kelele mbele za Mungu. Ni kwa sababu hauna uhusiano na Mungu, na wakati kinaumana ndipo unamkimbilia Mungu aidha kanisani ama unaamua ati sasa umefunga. Hiyo haitafanya kazi. Ndio sababu unapata umeenda umefunga, lakini ukitoka kule bado hakuna kitu kimebadilika, ama ndio mambo inaharibika zaidi. Naongea na mtu? Kwa sababu hakuna vile utakaa mbali na Mungu muda mrefu, hauna mazungumzo, then suddenly unatokelezea haraka haraka, unaambia Mungu sasa nimeingia fasting, Mungu wangu nikumbuke, nisikiliza. Haiwezekani. Mungu atakuangalia, atasema okay, umefanya vizuri kunirudia, but sio leo, wacha nikuangalie kwanza. Pengine umekuja tu kwa sababu mambo imekufinya. Amen. Haujakuja tu kwa sababu unanihitaji. Wale ambao wanamuhitaji Mungu, hatumtafuti Mungu eti kwa sababu atuponye ama atutatulie matatizo yetu. Tunamtafuta Mungu siku zote ili tuunde uhusiano wetu na Mungu uwe bora. Wakati maisha inakupea chenye unahitaji, bado unaongea na Mungu. Wakati maisha ikupei chenye unahitaji, bado una uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Si wakati kimeumana ndio unakuja. Pia yeye atakuangalia tu. Hata uende ufunge 1 week, hata 1 month, yeye atakuangalia tu. Mtananipata?
Amen.
Ukitoka pale unapata bado kimeumana. Unaanza kusema mbona hata nimefunga na Mungu hujanijibu. Na kuna mtu hata hajaenda fasting, hata hajakuja church kumaliza 1 hour ama 2 hours, hata alikuwa tu pale kwake akaambia tu Mungu jambo, Mungu nahitaji utatue tatizo langu, hivyo tu, na akaona majibu. Kwa sababu gani? Uhusiano wake na Mungu uko strong. Naongea na mtu? Uhusiano wako na Mungu usipokuwa strong, siku zote utakuwa taabani ama utafanya kazi ngumu. Ni kwa sababu wewe haujaimarisha uhusiano wako na Mungu. Kama unamhitaji Mungu kwa maisha yako, imarisha uhusiano wako na Mungu. Vile umeimarisha uhusiano wako na mume wako na mke wako na marafiki zako, vivyo hivyo naye ndiye inakupasa uimarishe uhusiano wako na Mungu hata zaidi ya mume wako, zaidi ya mke wako, zaidi ya girlfriend wako ama boyfriend wako, zaidi ya marafiki wako wale wengine. Amen. Yes, watu wamejenga mahusiano mazuri na marafiki zao. Watu wamejenga mahusiano mazuri na wachumba wao. Watu wamejenga mahusiano mazuri na waume zao na wake zao, lakini hawana mahusiano na Mungu. Hawana time na Mungu. Then kikiumana unamhitaji huyo Mungu aingilie kati, haitawezekana. Mungu afanye namna hii. Amen. Ukimpenda Mungu na moyo wako wote na nguvu zako zote na akili zako zote, hakuna siku itaisha bila kuongea na Mungu wako. Hakuna. Amen. Na muda ambao Mungu ameweka, muda wa chini sana wa wewe kucommunicate na yeye ni 1 hour. Naongea na mtu? Huo ndio muda wa chini. Anauliza wanafunzi, kwani hamkuweza kuomba?
Unaongeanga na Mungu wako masaa mangapi? Kama wiki inaweza isha, kuna baadhi yenu hapa wiki vile ulipokuwa hapa Sunday mpaka leo ndio tena umeongeako na Mungu. Amen. Ukiamka asubuhi unarushanga tu kwa blanketi, unatafuta kikombe ya chai, unakunywa, umeenda shughuli zako. Ukirudi ni hivyo, shughuli zako, umelala. Hakuna time ya kuongea na Mungu. Mambo haiendi hivyo. Hautamuona Mungu katika njia zako, hautamuona Mungu katika maisha yako. Nguvu za Mkristo ni maombi, kwa sababu maombi inakusongeza karibu na Mungu. Amen. Na ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Ukikataa kuomba, mambo inakuumania wewe mwenyewe, maisha yako inakuwa magumu, kila kitu kinaanza kuharibika, kazini unakosa amani, hadi unaona kila kitu hakikupatii chenye unahitaji. Ni kwa sababu umemwacha mtetezi wako ama mlinzi wako. Amen. Umemwacha. Mtu ananipata? Naongea na mtu? So jua ya kwamba maombi inakusaidia kujenga uhusiano wako na Mungu na inakusaidia so that wakati wowote kama utakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, wewe hauhitaji hata upige kelele ndio Mungu akusikie. Hauhitaji ulie machozi itoke ndio Mungu akusikie. No, sometimes utaongea tu maneno na Mungu anafanya. Unaambia tu Mungu, hii hali ambayo niko ndani, Mungu, imekuwa ngumu sana, hebu nitoe kwa hii hali, anakutoa. Amen. Mungu, hebu nifungulie mlango wa kazi nyingine, inajileta. Kwa sababu gani? Mahusiano yako na yeye yako strong. Naongea na mtu? Yes. Na Mungu anajua kupima, anasema yeye ndiye anayechunguza mioyo ama nafsi za wanadamu. Anajua kukupima na kukuweka kwa level mpaka ahakikishe wewe unampenda kweli ama haumpendi. Amen. Kuna watu hawampendi Mungu. Mko kanisani kwa sababu pengine ya mahitaji yenu tu. Watu wako na visababu tofauti tofauti za kukua kanisani. Amen. Mwingine amekuja kwa sababu aponywe tu, akishaponywa hana haja na kanisa tena. Mwingine amekuja kwa sababu maisha haimupei chenye anataka, anahitaji Mungu ambariki kwa maana amejaribu mbinu zake zimegonga mwamba. Sasa amesikia Mungu anabariki, wacha nijaribu huyu Mungu. No, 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 no. Haitafanya hivyo. Baraka za Mungu zinaendea watu ambao wamefanyika wana peke yao, sio kila mtu. Mtu ananipata? Yes, watakao mtafuta usiku na mchana, watakao mtafuta katika haki, ama watakao mwabudu katika roho na kweli. Amen. Sio watakao mtafuta kwa sababu wanahitaji vitu fulani. No, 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 no. Haiendi namna hiyo. Yesu alipolisha watu mikate na samaki wakakula wakashiba, zingine zikabaki. Biblia inasema siku iliyofuata walikuja wengi kuliko ile siku. Amen. Yesu akawaambia, ninajua leo mmekuja kwa sababu jana mlikula, leo hakuna, leo ni fasting. Amen. Leo hakuna. Na unapoangalia mahali pale, kuna mahali tena neno linasema ya kwamba walikuja watu wengi, umati mwingi ulimwandama Yesu kwa sababu ya mahitaji walikuwa nayo. Wengine walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa na vifafa, watu walikuwa na matatizo tofauti tofauti. Walijitokeza wengi kwa sababu ya matatizo yenye walikuwa nayo, lakini si eti kwamba wanamhitaji huyo Kristo. Kuna mambo mawili tofauti. Unamtafuta Mungu kwa lengo gani ama kwa nia gani? Amen. Kama lengo lako ni kwamba unamtafuta Mungu ili akufanikishe ama akutajirishe, hiyo ni wrong target. Amen. Kama unamtafuta Mungu ili akuponye, Kama unatafuta Mungu unaenda kanisani kila wakati ili ya kwamba ukikufa uzikwe na kanisa, hiyo bado unapoteza muda. Mtu ananipata? Lakini tunamtafuta Mungu ya kwamba tujenge uhusiano wetu na Mungu wakati mambo ni mabaya, wakati mambo ni mazuri, wakati ametupea chenye tunahitaji na wakati hajatupea hatubanduki kwake. Amen. Tunamtafuta Mungu kwa maana tunataka tuwe na uhusiano mzuri na yeye siku zote. Mambo yawe mazuri, bado ninamtafuta Mungu. Mambo ni mabaya, bado ninamtafuta Mungu. Maisha hainipei chenye ninahitaji, bado ninamtafuta Mungu. Maisha imenipea chenye nahitaji, bado ninamtafuta.
Amen. Yes, kama ulikuwa unaingianga kanisani saa 12 asubuhi, inabaki ni hiyo saa 12 asubuhi. Naongea na mtu? Inabaki ni hiyo. Kuingia una maintain. Ukiona umeanza kudidimia, jua ya kwamba uhusiano wako na Mungu hapo umeanza kufanya nini? Kuondoka. Na wakati uhusiano wako na Mungu haupo, utaona ni kana kwamba hata Mungu huyo anakuchelewesha. Utaona kana kwamba hata vitu ya kuenda kanisani kila siku hii inachosha. Utaona hata hii sio mambo mazuri, kwa sababu uhusiano wako na yeye umeshafanya nini? Umesambaratika. Kuna vitu vile ambavyo unaviona kuwa bora kuliko yeye. Unaweza kuwa unaona kazi ni muhimu kuliko Mungu. Mtu ananipata? Lakini kumbuka, kabla hujapata hiyo kazi, hata ulitamani uishi hapa kanisani usiende nyumbani. Ukiambia Mungu nipe kazi. Alipokupea kazi, kazi imekuwa matatizo. Kazi imekuwa bora kuliko sasa aliyepeana nini? Kazi. Unataka afanye nini? Apulize hiyo kazi iondoke? Church. Unataka afanye nini? Afure hiyo kazi iondoke, urudi katika kuhangaika tena ndio uishi kanisani? Naongea na watu. Unataka iwe hivi? Ukisoma Hagai anasema kwamba mlitarajia vingi lakini mlipata vichache. Na hata mlipovuna mavuno yenu mkayaleta nyumbani mkifurahia, akayapuliza ikaondoka. Amen. Akafanya nini? Akayapuliza ikaondoka. Ni kwa sababu tu mumebadilisha direction. Mwelekeo ulikuwa ni Mungu kabla hujapata chenye unahitaji. Ukalia sana, ukamwandama Mungu kabisa. Akasema okay, wacha nikujaribu kidogo. Alipokujaribu kidogo ukaona umetulia, ukabadilisha mwelekeo, ukasema sasa Mungu tulia, baki hapo kwanza, tutaonana siku ingine. Utakuwa unajiweka taabani. Vitu ambavyo Mungu anawapatia vidogo hivi ni vya kuwajaribu. Hakuna kitu Mungu amefanya kwa maisha yenu. Naongea na mtu? Hakuna. Hakuna kitu Mungu amefanya kwa maisha yenu, hata kuota hakuna. Lakini anashangaa kama yeye anaona hakuna kitu amefanya kwa maisha yako na una behave vile una behave hivyo, na siku yenye atafanya kitu kwa maisha yako, hata sura yako kuna mtu ataiona, itakuwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana.